Ya voleboli ya Kipchumba Karori yalizinduliwa rasmi mapema leo katika hoteli moja jijini Nairobi, huku timu zaidi ya 20 maarufu nchini zikitarajiwa kushiriki katika mashindano haya. Mwanahabari wetu wa michezo Boniface Kimanzi ametuandalia mengi zaidi. Tazama.
Kwa mwaka mwingine tena, awamu ya pili ya mashindano ya kimataifa ya volleyball ya Kipchumba Karori itang'oa nanga tarehe 19 hadi 21 mwezi Disemba katika chuo cha kiufundi cha kitaifa cha Eldoret.
Second edition, and we are trying to build the sport bottom from the grassroots. As the government is building the stadiums and the infrastructure, you cannot have it successful if you do not build the playing community from the down. So the launch of this second edition is to make sure that the supply of talent and to make sure that we entrench volleyball.
Mashindano ya mwaka huu yamevutia vikosi vikubwa kutoka Kenya, Uganda, Tanzania na Sudan, hatua inayozidi kukuza vipaji mbalimbali nchini.
Have the best team in Africa, this is Malkia Strikers, and because of this tournament, you saw the two young girls who came from school and joined the Malkia Strikers all the way to the World Championship, pushing Kenya to 19th position in the World Championship.
Kenya itawakilishwa na timu maarufu kwenye mchezo wa volleyball zikiongozwa na timu ya volleyball ya KCB, KDF na DCI ambazo zinacheza mchezo wa volleyball nchini.
Is a tournament that is not very common, even in our digital platforms for gaming. So it was such a unique offer we couldn't refuse, because volleyball is quite underrated. Considering the masses and numbers that we have showing up for the tournament, we felt it was a good incentive for us to take part.
Glad for the sponsors for coming and supporting us to rebirth volleyball playing and to even give incentives to the players.
Mabingwa katika mashindano haya watanyakua jumla ya shilingi milioni 1, nambari 2 ashinde shilingi 500,000, huku mshindi katika nafasi ya tatu akiondoka na shilingi 300,000.
Huu ni mchezo wa kimataifa, tunatarajia timu kutoka Uganda na kutoka Sudan na Tanzania. Na mbali na hapo, wengi kama 40, 40% ya wachezaji wetu wa kimataifa ambao wako katika vilabu, viongozi na katika timu za taifa wanatoka katika hilo eneo.
Kwa sasa macho yote yamegeuka kwenye jiji jipya la Eldoret ambapo ukanda mzima unajiandaa kwa burudani ya kiwango cha juu na sherehe ya kuinua nyota wapya wa volleyball.
Kutakuwa na uaniaji mkuu. Ile competition imepanuka sawasawa, itakuwa juu na tumeweka uhifadhi wa asili na wahifadhi wamejitokeza, wameweka pesa mingi. Tunasema kwamba tutakuwa na mchezo mzuri na wachezaji wengi, inamaanisha kuwa wale ambao tunatafuta katika mambo ya talent, we have a bigger pool.
Boniface Kimanzi, TV47 Michezo.